لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. إلا عباد الله المخلصين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته الباقين. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahm wa tukrimuna binuril fahm wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a humumina wa humumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walaqad nadana Nuhun falani'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil 'azim waja'alna dhurriyyatahu humul baqin wa tarakna 'alayhi fil akhirin. Salamun ala Nuhin fil alamin. Inna kadhalika najzil muhsinin. Innahu min ibadina al-mu'minin. Thumma aghraqna al-akharin. Sadaqallahu al-azim. Leo tutaendelea na aya ya 75.
Walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibuna, ndio Fala ni'mal mujibun. Mote humu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mpa tasli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam liwazo, na kama tulivyosema siku moja, habari za nyuma kwa maana ya historia zina nafasi kubwa sana katika kurekebisha maisha ya mwanadamu, hasa hasa habari zenyewe zikiwa ni za watu wema. Ukisoma hadithi na visa vya watu wema, wenyewe watu wa kitwarika wanasema qisasul anbiyai jundum min junudi rahmani yuqawwi bihi ibadahul mukhlisin. Sawa, anasema visa vya watu waliotangulia ambao ni wema, wale tunaowaita wema waliotangulia, habari za maisha yao ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu, ambao wanajeshi wale wanawapa nguvu waja wake wema. Tumeelewana? Na ndio maana utakuta mara kwa mara, vipi bwana,
Simu zinapiki kule sauti, simu hizi zikivibrate zinapiga kule.
simu hapo ulipoweka, utafuta kile kinani chako kile kina maandiko. Tumeelewana? Habari zilizopita tulikuanzia hapo zina nafasi katika mchango wa wanadamu wa sasa. Historia tushasema sana masala haya, na narudia leo kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anarudia rudia. Leo tunasoma habari za Nuhu, hapo juzi tulisoma pia habari za Nuhu. Katajwa sana Nuhu alayhi salam, katajwa sana na kisa chake ni hicho hicho, kinarudia rudia hicho hicho, kama kinazidi kidogo, kama kinapungua kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Nuhu ni mtu mwema, na watu hawa wanasema habari za watu wema ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mungu, huwatia nguvu waja wake wema wa sasa. Yaani mtu anapata nguvu kwa kusikia habari za wema walio tangulia. Ndio maana utasikia anatajwa huyu mara huyu mara huyu. Tuliwahi kutoa mfano, kuna baadhi ya watu hawataki kabisa kujua habari za watu waliopita. Ile ni makosa, ni makosa. Maisha yako lazima yachangiwe kwa nyakati zote tatu. Uwe ndani ya maisha yako unatumia mipango ya watu waliotangulia, lakini pia utumie mipango ya watu wa sasa, lakini kadhalika pia uwe unatumia mipango ya watu wa baadaye. Utatumiaje hiyo? Tutaonyesha inshallah. Yaani unajitayarisha na zama zijazo, umma wewe utengeneze hivi sasa, hali ya kuwa huo umma haujaja, umma wa watu wa baadaye. Abul Aswad Ad-Dawli, mmoja katika watu inasomwa historia yao, aliwahi siku moja kusikika akiwaambia watoto wake, anawaambia nitendeni wema, sasa hivi ni wakati wangu nyinyi mnilipe wema niliokufanyieni. Kwa sababu mimi nilibahatika kukufanyieni wema nyinyi kabla mjazaliwa.
Pia nikaendelea kuwafanyia wema hata pale nilipowazaa. Umeona maneno yake Abul Aswad anawaambia watoto wake, sasa hivi wanangu, nami ni zamu yangu ya kutendwa wema wenu, nileeni vizuri, mnitende wema, ndio wakati wangu, kwa sababu mimi nilifanya hivyo, nilikutendeeni wema nyie kabla sijawazaa, kabla hamkuwepo ulimwenguni, mimi niliwakufanyiani wema. Na pia hata mlipozaliwa watoto wangu niliendelea kuwafanyia wema. Kwa hiyo sasa wakati wangu. Watoto wakamwambia, sisi hatuna shaka baba ya kutenda wema wewe, tutajitahidi kadiri tutakavyoweza, kwa sababu ni haki yetu kukutendea wema mzee wetu. Huna watu ndio sisi, ndio sisi. Lakini wasiwasi wetu sasa ni huo, vipi uliweza wewe kututendea wema sisi kabla hujatuzaa? Hatuna wasiwasi na utendaji wako wema upande wetu pale ulipotuzaa. Tulikuona umetulea vizuri, hata ulitusomesha, ukatuvisha, ukatulisha, ukatuongoza mzee wetu. Ulifanya hasa kiasi cha uwezo wako kwetu, hilo hatuna shaka hilo. Lakini uliwezaje sisi hatupo ukatenda wema? Akawaambia, naam, niliwatenda wema sana kabla mjaja. Kivipi? Ni pale nilipotafuta nani awe mama yenu, ili nyie mje kujifaharisha naye baadaye, huyu ni mama yetu sisi. Sikuokota okota tu ili watu baadaye waone, huyu mama yake nani? Mbona hivi? Mama gani huyu? Ilikuwa nimejitahidi, nimekwenda mbio, nataka nizae, lakini watoto wangu wajifaharishe kwa mama yao. Ifike pahala watoto wawe wana proud kwa mama yao. Huyu umemwona, huyu ndo mama yetu sisi. Kazi ile nimeifanya mimi ile, na hivi sasa nyie mnajidai kwa mama yenu. Tumswalieni Mtume Muhammad. Sikumchagua mke wangu mimi tu kwamba yukoje. Unajua kila mmoja akienda kuoa anatafuta kifaa kwa ajili yake yeye tu, sijui mnaelewa vizuri hapo? Ndio tunapo feli hapo. Na zamani watu walikuwa wakitafuta wake wanakwenda kwa walimu wa madrasa, tumeelewana eh? Wanakwenda kwa wazee wa mtaa, wanakwenda kwa wazazi wao zamani. Lakini siku hizi mtu akitafuta mke anamuulizia bodaboda, bwana, unamwonaje huyu? Au anakwenda dukani kwa Mchaga, bwana, kuna binti mmoja anakuja kununua vibiriti hapo, unamuonaje huyu? Inna lillahi. Basi ndo bodaboda, ndo maisha tuliokuwa nayo hivi sasa hivi. Mwanamke anatafutwa stendi. Allahu akbar. Nimeuleta mfano huu kwa hizi habari naweza kuzieleza kwamba historia ina nafasi katika kurekebisha na kuyatia nguvu maisha ya mtu wa sasa, hasa hasa historia ya watu wema. Ndio nikaleta wanavyosema watu wa tarika, qisasul as-salihina jundun min junudi rahmani yuqawi biha ibadahu salihin. Qisasu as-salihin jundun min junudi rahmani yuqawi biha ibadahu as-salihin. Visa vya watu wema ni jeshi sana katika majeshi ya Mungu ambayo hutia nguvu waja wake wema wa sasa. Kwa hiyo wewe ili uwe mwema, soma sana visa vya watu waliotangulia, utapata habari zao, utaona mambo yao namna yalivyokuwa mazuri, na wewe unawaiga wale. Kwa hiyo leo tunarudia tena habari za Nuhu, eh? Sawa sawa. Kwa usije ukasema kama wanavyosema watu fulani, ukimwambia habari za zamani, basi na wewe kila siku na habari za 50 kweusi kila siku. Tupe mambo up to date, up to date.
Mambo ya sasa, maana mambo tu hayo hayo kana yakunu huko paukwa pakawa. Kuna watu wamefanya kazi, habari zao haziishi, na kila ukikwama ukirudi katika historia zao unajadidi na wewe maisha yako, unayarenew yani. Sawa? Tizama hapa habari anayoelezwa leo Nuhu, natakiwa nikuonyeshe namna ya kuizingatia Qur'an. Walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Allah, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika alituita Nuhu, fala ni'mal mujibuna, basi bora ya wenye kujibu ni sisi. Mungu anasema, yani Nuhu aliniita na mimi ndiyo bora wa kujibu mtu anayeniita. Walaqad nadana Nuhun, kaleta kwa musharaka eh? Kwa nini kwa musharaka? Kwa sababu kuonyesha kwamba ukimwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye yuko pamoja na wewe, unashirikiana naye katika maombi yako, ndio maana ya musharaka. Sawa eh? Kwa hiyo Nuhu alituita, kutuita hapa Nuhu alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimuomba, na Mwenyezi Mungu anasema bora ya wenye kujibu ni mimi. Sawa. Na hii ni wakati gani? Ni wakati ule Nuhu alayhi salam alipofikia pahala kama kuchoka na ujeuri na tashtiti na fedhuli za kaumu yake kwa muda wa miaka 950 anawalingania, lakini wao hawamuitikii katika yale malinganio yake. Walikuwa wanazaana vizazi kwa vizazi, wanamkuta Nuhu alayhi salam kazi yake ni ile ile ya kuambia watu warudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Nuhu alayhi salam ni katika kizazi cha Adam alayhi salam, ni babu yake, yani ni babu yake katika mababu. Ukirudi katika historia utakuta baina ya Nuhu alayhi salam na Adam alayhi salam kulikuwa na karne 10. Karne 10, muda mrefu sana, karne 10 ndio akaja Nuhu alayhi salam. Karne 10 zote hizi kama tutakavyoona, zote hizi zilikuwa katika millati Islam, mila ya Adamu alayhi salam. Ndani ya karne hakupatikana mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu wala mshirikina, hakupatikana ukitoka kwa Adam. Sasa kwa vile muda ulikuwa ni mrefu sana, watu wakizaa na kuzaliana na kifa, wakija wengine wamekufa, sawa. Mwisho mwisho huko kabla hajatumilizwa Nuhu, ndio mambo yakaanza kuharibika. Kivipi? Watu walipokuwa sasa wanafiwa na watu wao wema, si inajulikana mtaani hapa kwetu mwema ni nani? Mcha Mungu huyu anatuongoza, anatuelekeza, na yule na yule. Sasa walipokuwa wanaanza kumalizika, wakaja na fikra ambayo fikra ile wamepambiwa na Ibilisi. Kama tulivyosema, moja katika njia za kupoteza Ibilisi anawapambia watu mambo, akawapambia fikra kwamba mnaonaje tukatengeza masanamu ya hawa wema wetu, ili tuwe tunajikumbusha kwa kuwaona ule wema wao. Tukiwaona sasa tunakumbuka ule kama jambo zuri fulani hivi. Kawapambia wale wakaliona zuri wakatengeneza.
Na kwa bahati akatengenezwa masanamu, walikuwa ni watoto wa Adamu alayhi salam, kwa majina fulani fulani fulani, sawa. Na ni kweli wao wakawa wanatumia vizuri, akiliona lile anakumbuka wema wake na yeye anafanya wema, lakini siku zinafanya zinakwenda, yatulu al-amad, mambo yakaanza kuchakaa. Mbele huko kikaja kizazi kingine hakikuijua dhamira ya watu hawa, na Ibilisi akatake place. Ndipo aliposawirishia watu wale kwamba haya masanamu ni miungu yenu, wakawa wanaabudu. Sasa hivi ndio ilivyoanza ibada ya kuabudiwa masanamu, ilianza hivi, haikuja tu ilichukua muda mrefu. Kwanza ilikuwa nia na dhamira ni nzuri tu, lakini baadaye Ibilisi akaipenda ile, akasema ehe, hawa wote watakwisha hawa, kitakuja kizazi huko hakitojua dhamira hii, nitawageuzia, kutakuwa hawa ndio waungu wao. Kwa hiyo kukawa na majina ya watoto wa Adam pale, lakini na masanamu namna hiyo, wakaabudiwa kwa muda mrefu. Hali ilivyokuwa mbaya, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza nani? Nuhu alayhi salam, aje kuondosha dhana ile kwamba hawa hawakuwa miungu, hawa walikuwa ni watu wema hawa. Tumeelewa na? Hawa walikuwa ni watu wema, lakini kazi ilikuwa kubwa kwa sababu ilikuwa ishawaingia katika mizizi kwa muda wa karne 9 na 50 na miaka 50. Bwana Nuhu anapambana na hilo hilo, haliwezi. Na walikuwa wakali. Ilikuwa mtu akishajiona amekuwa mtu mzima karibu anakufa, anawachukua watoto wake, anapita mpaka nyumbani kwa Nuhu, anawaonyesha, mnamuona huyu babu, huyu babu wa zamani, huyu babu mkorofi huyu, huyu babu huyu, mtizameni huyu, mnasikia wanangu, mimi nitakufa, lakini hichi kibabu msikisikilize, kimekuja na dhana tusiwaabudu miungu yetu ile, huyu achaneni naye. Watoto nao wanafanyaje? Wanachukua maneno ya wazazi wao, nao wanakuwa, wanaoa, wanazaa, karibu ya kufa wanawaambia watoto wao, huyu babu sisi tuliambiwa hafi, lakini huyu babu hafi huyu, mtizameni sana, sisi babu yangu aliniambia na akaambiwa na babu yake, na wewe nakwambia usije nikafa ukakisikiliza hichi kizee. Lengo lake akiwapendi waungu wetu. Basi kazi ilikuwa hiyo. Nuhu alayhi salam mwenyewe anasema katika Qur'ani kama alifanya ile kazi muda mrefu, Qur'ani inatunukulia, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara,
Walam yazidhum
falam yazidhum du'ai illa firar. Sema Mwenyezi Mungu we, hebu sasa nihurumie. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, mimi niliwalingania watu wangu usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Walam yazidhum du'ai illa firara, na wala hakuwazidisha hawa kule kulingania kwangu isipokuwa kunikimbia mimi na kukukimbia wewe. Ndo akafika pala akanyanyua Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi minal kafirina. Kaja dua sasa ya kumalizana sasa, kaja dua ya kakereka. Mimi siku zote mimi ndo naonekana mie kituko, nishachoka. Uwa hao, naambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi minal kafirina dayyara, usimwache hata mmoja hawa katika makafiri. Dayyaran, mwenye mkazi, manake mkazi, usiache mkazi. Dua yake ilikuwa kali bila shaka ilifika huko. Dayara la tadhar ala al-ardi, ala usiache ardhini, yani minal kafirina, mtu yoyote katika makafiri. Dayaran, kila aliyokuwa kafiri maliza. Na shekhe, historia inasema wakati huo waliomkubali yeye Nuhu alayhi salam walikuwa watu 80 tu, tena katika familia yake, kama tutakavyoona. Nje ya familia yake ni kidogo. Historia nyingine inasema walikuwa watoto wake watatu tu ndio waliomwamini, watoto wake watatu tu, na tutataja majina leo hapa.
Semeni inshallah. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina, Mwenyezi Mungu usimuache hata mmoja hapa katika makafiri mkazi.
Ya Rab,
Alafu akamwambia Rabbi innaka intadharhum, anamkofisha Mungu, intadharhum, ukiwaacha hawa yudhillu, ndio jawabu lake, watawapoteza waja wako.
intadharuhum yudhillu ibada ibada
Kwa sababu unajua nini kasema maneno hayo? Kwa sababu walikuwa wanaona wale waliobaki wanapotezana kwa kuwaambia watoto wao, huyu msimfuate huyu mzee, hichi kibabu kikorofi hichi cha siku nyingi hichi kikorofi. Rabbi innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, hawatozaa isipokuwa wale wale habajana, mtu fajir, mtu kafiri, tena fajiran kafaran.
illa fajiran
Akaambia basi amekwisha, kwa sababu dua hii ilikuwa inatoka kwa mtu mcha Mungu, mtu ambaye kwamba kapigika kweli na imani yake ndio hiyo, lakini ni mtu wa dua, mtu wa dua, manake mtu mwema ndio mtu wa dua, asiokuwa mwema sio mtu wa dua huyo. Mwenyezi Mungu anaisifu ile dua, anaisifu shaka ile dua ya kuangamiza ile. Ndo anasema walaqad nadana Nuhun, alituita Nuhu sisi, akatuambia la tadhara ala al-ardi min al-kafirina fala ni'mal mujibuna, sisi ndiyo bora ya wenye kujibu watu. Na tahadharisha hii sisi isiwatie tabu kwamba miungu wako wengi. Naulizwa sana maswali haya kupitia kwenye message. Sisi ni Mungu mmoja tu, lakini anatumia lugha hiyo kwa taadhimi nafsi, kwa kujitukuza. Sawa, ni Mungu huyu mmoja. Tukafanyaje sisi? Anasema wanajainahu wa ahlahu, tukamuokoa yeye na watu wake, minal karbi alazimi, kutokana na msiba mkubwa wa kimbari. Maana ulikuja msiba mkubwa duniani hauna mfano wake, msiba wa kufa watu wote isipokuwa watu 80 au watu watatu tu, dunia nzima ilihiliki. Hii corona cha mtoto hii na Ebola, hiyo ilikuwa hatari, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliamrisha mvua kutoka mbinguni na akaiamrisha mvua kutoka ardhini. Alikuja mafuriko ya ajabu yanaitwa tufani. Lakini kabla hapo aliwaambia, mimi nimekusikia, tengeza chombo kikubwa, alafu wachukue humo wale ambao wamekukubali. Sawa, nachukua katika kila kitu za ujaini, jike dume jike, nataka kupiga deki mimi,
ya deki
nataka kupiga deki ardhi.
ya
Kwa hiyo kamasi kamasi zote ziondoke. Basi akaanza kufanya kazi ya nini? Ya kutengeza jahazi, na akafundishwa liweje peke yake na nyundo na patasi. Wale wanapita kwa sasa, mzee vipi, utume umekushinda, umekuwa fundi majahazi siku hizi? Hawajibu, anasema mtaona kinachokuja huko, mimi nimeambiwa nitengeneze. Lilivyokamilika ile jahazi, akaambiwa apakia, nataka kufanya kazi kweli mimi. Maskini waliobahatika wakaingia mle, tumeelewana eh? Wakaingia mle. Nimeona hadithi hapa moja ya Abdullah ibn Abbas anasema waliingia, sababu kuna aya mbele huko, waja'alna dhurriyatahu humul baqina, ndio ndio inaokuja hapo mbele waja'alna dhurriyatahu humul baqin, na tukajalia kizazi chake tu ndicho kilichobaki, watarakna alaihi fil akhirin, ndio Hii waja'alna dhurriyatahu humul baqin, na tukajalia kizazi chake ndio kilichobaki. Katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas anasema Hicho kizazi chake walikuwa ni watoto wake watatu tu, watoto wake watatu, Sam na Ham na Yafith.
Watatu. Yafith.
Sam, Ham na nani?
Yafith.
Yafith. Hapa sasa ndio dunia ikaanza manake. Anasema watu watatu hawa watoto wa nani? Wa Nuhu. Fasam Abul Arabi, huyu Sam huyu ndio baba wa Waarabu, wa Faris, na ndio baba wa Mafursi. Mafursi tunachanganya wale watu wa Irani, Iraki, tumeelewa na zile Kazakhstani zile ziko nyingi Wale Wafursi, Warum na wazungu Warum wale wa mwanzo, sawa sawa. Wale kizazi chao kinatokana na huyu mtoto alioingia katika jahazi lile, mtoto wa nani? Wa Nuhu, anaitwa Sam. Yeye ndio Abul Arabi, baba wa Sudani, manake ndio wa Afrika. Tumeelewa na ndio nyie tena umu Wasambaa ni huyu bwana mkubwa huyu Ham. Tumeelewa na hapo tena ndio tumepatikana hapo. Kisha Yafith ndio Abu Turki, ndio baba wa Waturuki, Wagiriki wale Mayunani hayo, umeelewa? Dunia ikaanzia hapo tena, tumejazana mpaka leo alhamdulillah. Lakini kwa bahati ya wazee hawa watatu ambao ni watoto wa nani? Wa Nuhu alayhi salam. Hii ni hadithi sahihi ya Abdullah ibn Abbas. Ndio waja'alna dhurriyatahu humul baqin, na tukajalia kizazi chake ndicho kilicho bakia. Sawa? Na vidudu vidudu vingine tena humo vikaingia, ahlan wa sahlan. Allahu akbar. Watarakna alayhi fil akhirin au akharin, khay na kisra, akhirin. Na tukaacha juu yake sifa njema huyu Nuhu, fil akhirina, kwa watu waliokuja baadaye. Ikabaki sifa njema kwa watu waliokuja baadaye. Kuna masomo mengi hapo. Akasema salamun ala Nuhin fil alamin, ni amani tupu juu ya Nuhu katika vilimwengu vyote, kwa sababu yeye ndio asili ya amani sasa katika ulimwengu baada ya lile tukio la tufani, ndio fil alamina. Maanake mpaka huyu panya ukimtajia Nuhu anasema radhiyallahu anhu, maanake babu yake aliingia katika lile
Safina.
safina. Tumeelewa? Ndio salamun ala Nuhin.
Fil alamin.
Wewe si una habari na Nuhu, lakini ukimtaja Nuhu mbele ya popo anasema hey, ilikuwa kazi kubwa. Ilikuwa mzee wangu anamsifu mzee wake aliyokubali wito wa Nuhu. Sawa sawa. Allahu akbar. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika sisi kama hivyo ndivyo tunawalipa wema wengine. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ukiwa mwema malipo yako tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ahadi ya Allah. Inna kadhalika, sisi kama hivi tulivyomlipa nani? Nuhu, najizil muhsinin, wema wengine tutawalipa hivyo. Tutawalipaje? Watakapodhulumiwa, watakapodhikika, watakapoingia katika usongo na madhara, lakini walikuwa wema wakanyanyua mikono yao juu, sisi tutakubali dua yao. Sisi tutakubali. Mwenyezi Mungu hana tabu katika hilo, atakubali dua yako, lakini qualification yako sharti uwe nani? Mwema, uwe mtu muhsin.
Kwa hiyo ukiona dua inakwenda tu, inakwenda tu, haiji. Yani sawa sawa unacheza nini? Unatia hela katika mtungi lakini hazitoki, ujue jitizame wewe, wala sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anasema inna kadhalika. Katika aya nyingine anasema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Anasema imethibiti ni haki yetu kuwapa ushindi waumini. Sasa mbona waumini wanateseka? Bado hawajakaa vizuri, wamekaa upande upande. Mwenyezi Mungu atutengeneze sawa sawa. Yeye yupo Jalla Jalalu, yupo, lakini sisi wenyewe tu. Kuna masomo mengi sana leo hapo, naogopa tunaweza kufika saa 1 tukiyafunua hayo. Anatilia mkazo, anasema innahu kana min ibadina almu'minin, ndio Innahu hamna kana Tafsiri yangu hapa imeandika kana. Allahu akbar, Allah. Huo ndio ubinadamu. Innahu min ibadina almu'minin. Innahu, mnaomba penseli hiyo. Jazakallahu khair. Hii watoto wakiikuta baadaye huko tena Qurani nyingine. Sasa tunawekea alama hapa kina Alhadi. Mungu awabariki. Atasomea vitabu hivi vya mzee wao. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye Nuhu. Sawa sawa, huko imeandikwa vizuri. Hakika yeye ni miongoni mwa waja wetu waumini. Tunao wengi, yeye ni miongoni katika hao, hakufunga mlango. Hakika yeye ni miongoni mwa waja wetu waumini. Thumma aghraqna al-akharina, kisha tukawaangamiza wale wengine wale ambao waliangamia wakapotea moja kwa moja. Tusomeni tena, turudie tafsiri ya neno kwa neno, kisha tuangalie fiqh tafsir. Walaqad nadana Nuhun, hakika alituita Nuhu, fala ni'mal mujibun, basi bora ya wenye kujibu ni sisi. Wanajainahu, tukamuokoa yeye, wa ahlahu, pamoja na watu wake, ndio wakina Sam na Yafith wa Ham, minal karbi alazim, kutokana na ule msiba mkubwa ulioikumba dunia. Waja'alna dhurriyatahu, na tukakifanya kizazi chake, humul baqina, hicho ndio chenye kubaki mpaka leo. Watarakna alaihi, na tulimwachia yeye sifa njema. Ongeza neno Watarakna alaihi, na tulimwachia yeye sifa njema, fil akhirina, kwa watu watakaokuja baadaye, ndio sisi tunapata sifa zake hapa. Sawa sawa. Salamun ala Nuhin, tukamwambia na tukasema amani iwe juu yake Nuhu, fil alamina, kwa walimwengu wote. Amani tupu juu yake kwa walimwengu wote. Kwa dua yake ile ikaja kusalimisha ulimwengu uliobaki sasa. Inna kadhalika, hakika sisi kama hivyo, najizil muhsinina, ndiyo tunawalipa waliowema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye Nuhu ni katika waja wetu waumini. Thumma aghraqna al-akharina, kisha tukawaangamiza wengine waliobaki ambao hawakuingia mle. Sawa sawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akiswali sana usiku anatumia aya hizi. Tumeelewana Na akifika hapa walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun, huwa na maneno anasema. Hii hadithi anahadisia mkewe Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema hii ni sunna, hii alikuwa akiitumia usiku. Sasa ilikuwa akifika hapa walaqad nadana nuhun Fala ni'mal mujibun. Sawa eh? Huwa anasema maneno haya, sadakta rabbana, sadakta, umesema kweli Bwana wetu. Anta aqrabu man du'i, wewe ndio wa karibu zaidi katika anayeombwa, basi wewe ndio wa karibu zaidi. Wa aqrabu man bughi, na wewe ndio wa karibu zaidi anayehitajiwa na kutegemewa. Fa ni'mal mad'u, wewe ndio bora mwenye kuombwa. Wa ni'mal mu'ti, na wewe ndio bora mwenye kutoa. Wa ni'mal mas'ul, wewe ndio bora mwenye kuombwa. Ni'mal maula, wewe ndio bora wa mabwana. Anta rabbuna, wewe bwana wetu mlezi. Wa ni'man nasir, na bora mwenye kunusuru. Nitawaandikia hiyo eh. Hii ilikuwa dua ya Mtume Muhammad minal ma'thurat. Alikuwa usiku anasoma sura hii, akifika hapo anatia maneno haya, machozi yanambubujika. Dua lazima iende kun fayakun, lakini utakapotengeneza mambo Mambo gani? Ya ihsan. Sawa. Haya maneno anatuhadithia Mama Aisha namna alivyokuwa akimuona mumewe, na bora ya hadithi ni zile mtu anazohadithia kutoka kwa mkewe. Yaani ukisikia mke anamhadithia mumewe yuko 1 2 3 4 5, basi 100% hatari ndio sawa sawa. Tumeelewa na? Waislamu, addu'a mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Moja katika makosa yetu sisi, hatumuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekata tamaa na kumuomba Allah Jalla Jalalu. Ni makosa haya, hatumuombi Mwenyezi Mungu. Tuna muda mdogo sana, na ukitaka kulihakikisha hilo, tizameni hata tunapoingia katika ibada zetu, swala hivi, baada ya swala, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, namna watu wanavotoka mbio pale. Kumbe baada ya swala ni moja katika sehemu maksusi ambayo dua hairudi nyuma. Baada ya swala, baada ya yani moja katika zile aukati alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja ni wakati huo baada ya swala, usiku wa manane, na kwenye sijida, aqrab ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Ndani ya swala pale kwenye kusujudu pale ndo aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi, ni sehemu ya karibu zaidi ya mja kuwa na nani pale. Ukishamaliza subhana rabbiyal ala bihamdi subhana rabbiyal ala, ukiwa kama unacho Kiarabu tandika pale, muombe Mungu pale mambo yako, usipige kama tulivyosema jana kisambaa kisambaa baada ya swala ndio ile oshi Lakini pale chonga Kiarabu chako kizuri, hata kama unayo maneno yako unataka kuomba huyajui, njoo mimi nitakuandikia. Ndio kusaidiana kwenyewe, mwenyewe una maneno yako, mimi nina jambo fulani fulani, lakini yawe ya kheri Nitakuandikia Kiarabu chake kizuri, nitakufasiria, utatwalii, utaenda kuhifadhi, kisha ukifika akata kusujudu unasema maneno yako pale, nasema hivi nasema hivi. Tena ikiwa usiku wa manane ni hatari kabisa. Yani ni wakati ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa in istata'ta an takuna mimman yad'u rabbahu fi tilka sa'a faf'al, kama unaweza wewe kuwa katika wale wanaomuomba Mwenyezi Mungu katika wakati huo, fanya, jiweke wakati huo. Wajanja wote waliutumia usiku, kama tulivyosema juzi hapa, sijui nilisema wapi, mimi nasema sema sana. Waliutumia, yani unaongea naye jambo sasa hivi mtu anaomba inshallah bwana mimi naomba inshallah, sio na wasiwasi. Unajua ameweka akiba nini usiku. Watu wengi waliofuata watu wakubwa kuwaombea Mungu, bwana nataka dua yako, inshallah tuko pamoja. Amwambii kwamba kazi usiku, moyoni anasema habari zako nitazikabidhi usiku kituoni. Basi usiku wanaswali, wanamuomba Mwenyezi Mungu. Wewe unaona tu mambo yako fanya yamenyooka.
Ananyoka.
Tumeelewana? Hatumuombi sisi Mwenyezi Mungu, sisi tunaombana wenyewe kwa wenyewe.
Lakini kujikusuru ukaenda kumwomba Mwenyezi Mungu unaona tabu, na hii ni moja katika alama za nguvu na capacity au daraja ya imani ya mtu. Kumuomba mtu na kumuomba Mwenyezi Mungu, ikiwa utamwona mtu yupo karibu zaidi kuliko Mungu, hapa imani yako ina tatizo kidogo. Unaona Mtume anasemaje? Anta aqrabu man du'i, anta, wewe ndio karibu zaidi.
أقرب من دعي.
Aqrab ni wizani wa af'al katika zile mizani za siyaqul mubalagha.
أفعل.
Af'al manake kuna karibu wa aqrab,
أقرب.
tumeelewana? Manake hii aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni zaidi hata ile iliyokuja katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni, Mtume akasema anta, kenda mbele zaidi.
قريب. أقرب.
Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
قريب.
Angalia fasaha ya Qur'an. Watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, manake maswahaba walimfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna nunajihi am ba'idun, je, Mola wetu yupo karibu tumnong'oneze au yuko mbali tumgutie? Aqaribun rabbuna nunajihi am ba'idun nunadihi? Aqaribun rabbuna nunajihi am ba'idun nunadihi, yupo karibu tumnong'oneze au yuko mbali tumpigie kelele?
أو بعد. يا ربي.
Mungu we, tunakufa. Kabla hajajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaja aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Lakini akaweka qualification mbele, falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu al-azim. Wa idha sa'alaka ibadi anni, ewe Muhammad, waja wangu wakikuuliza kuhusiana na mimi, waambie mimi karibu. Fa
قريب.
inni karibu, mimi niko karibu. Hii neno waambie nimelitia mimi hapa pale alipo. Hakusema faqul inni, kasema inni.
قريب.
Unajua kwa nini? Angesema ile faqul kidogo ungepatikana umbali. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi niko mbali au niko karibu, akasema mie karibu. Hakusema waambie. Lile neno mufassiruna wanakwambia lingekuja lile neno waambie, pia angekuwa yuko mbali, maana lingechelewesha kidogo.
Waambie.
Mswalieni Mtume Muhammad, sawa sawa. Manake inakuwa hivi, e bwana, akikuuliza mtu mimi nipo au sipo, unamwambiaje? Mwambie au mjibu mimi sipo. Ndo jumal au jumla inavyokuja, sentence inakuwa nzuri. Akikuuliza Harun kuhusiana na mimi nipo au nimetoka, mwambie nimetoka au mwambie nipo karibu. Sasa lile neno mwambie ile hapa katika hii aya ya Mwenyezi Mungu alipo, kwa sababu lingekuwepo ingemaanisha yuko mbali kidogo, na Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha ukaribu wake. Kwa hiyo ile faqul lahum, waambie halipo. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni, akusema faqul inni. Msalie Mtume Muhammad, kuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi. Na kama uelewi, rudi kule katika sura nyingine, Mwenyezi Mungu yupo karibu kuliko shingo zetu. Nisemaje ile aya?
إليه من حبل الوريد.
Sawa sawa, ndo aya hiyo. Nafanya hivi ili nijue watu wanasoma Qur'ani. Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilaihi.
من حبل الوريد.
Anasema sisi tunajua kinachomtia wasiwasi mtu. Anaogopa nini? Asiwe na wasiwasi. Asiwe, kwa sababu sisi aqrabu ilaihi min hablil warid, tupo karibu yake kuliko mshingo wake mkuu, ule mshipa wake mkubwa wa shingo. Kuna ule mshipa ule hablul warid unaitwa hablul, ambao mtu akikupiga kabali anakwenda katika mshipa ule anakuua sasa hivi, unaitwa hablul. Mwenyezi Mungu anasema yupo karibu na sisi kuliko mshipa ule wa shingo, ambao ule ukigusa tumekufa. Basi wewe usiwe na wasiwasi juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yupo karibu kuliko shingo yako. Yupo karibu kuliko shingo. Maana kitu cha hivi shingo kuna kitu ambacho katikati yake na wewe kipo, kuonyesha ukaribu wa Mwenyezi Mungu na sisi. Lakini unataka imani ya kutosha uone kwamba Mwenyezi Mungu yupo karibu kiasi hicho. Likitokea tatizo, kwanza kimbilia yule aliyokuwa karibu kuliko aliyokuwa mbali. Aliyokuwa mbali nani? Binadamu. Anza la ilaha illa ya Rab. So mtume wengine waenda mbali kidogo, mtume bora hiyo basi, bora. Lakini watu wanakwenda mwalimu, au hiyo kama anasema huyu mama yangu, mama nini tena hapo? Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayemuokoa al-mudhtar isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu sasa, ajabu ya binadamu, ukimuomba anafanya anachukia.
Nachukia.
Siku ya kwanza atakupa, siku ya pili atakupa, siku ya tatu atakupa. Kuanzia hapo sasa anakutafutia jina zuri, hata kama hawezi kumwambia mtu, anakuwa nalo yeye mwenyewe. Ukitokea tunakuta balaa hilo linakuja, hilo balaa, la ilaha illallah, anakutafutia jawabu. Ndio mara tatu tu, ndio binadamu bwana. Ila wale wachache almukhlasin ambao wao wamezoea kutoa mpaka vidole vyao vikinyamazishwa hivi vinapinduka, vinakunjuka. Bwana mmoja anasema ta'awwadu bastal kaf hata in mana'tuhu lam tutihu al-anamir. Wamezoea kukunjua kiganja, hata ukivizuia viganja vyao havikubali, vinakunjuka tu. Mtu kazoea kufanya kutoa.
Toa.
Wapo Mungu, kuna watu wake hapo. Kuna watu kama hajatoa siku moja haoni raha. Mwingine kama hajatoa idadi ya watu maalumu kwa siku haoni raha. Na sahibu yangu Mwenyezi Mungu amrehemu, ilikuwa Ramadhani kama hivi, yeye anakuja kusikiza darasa lakini haingii ndani, anabaki kule nje kule kule, anabaki kwenye gari. Na hakuwa tajiri, mtu wa kawaida tu. Lakini mtu yule ilikuwa ukikaa naye wewe unasikia anapiga simu, nimekutumia huko, umeiona? Mtu gani sasa? Nimekutumia huko. Na inafika pahala mpaka anamalizikiwa hana kitu. Kisha bwana nisamee, uko hapa bwana, wewe sijakupa, lakini inshallah fungu lako Mungu atalileta sasa hivi, sio lake. Mungu amrehemu.
Amen.
Na wengi tu tumeelewana. Mimi napenda, watu wengi hawapendi mifano unaotoa, lakini nimekwambieni kwamba qisasul as-salihina jundun min junudi rahmani yukawi bihi ibadahu salihin. Sawa sawa. Wakati naanza kuswalisha hapa, chukueni hiyo, naanza kuswalisha hapa miaka ile ya 90, 91, 92, mdogo mdogo fulani hivi nilikuwa nasomesha kitabu Irshadu al-Muslimin babu. Kukaa kuna mtu mmoja, lakini ulikuwa msikiti mdogo, sio huu. Alikuwa anakaa nguzo ya kushoto kama vile, hakosi darasa hata siku hiyo,
Moja.
lakini haongei na mimi, yeye anasikiza darasa, huyo anaondoka, hakosi. Yule bwana siku nilokuja kumjua nani, siku alokufa, siku aliyokufa Nilimjuaje sasa? Huko nyuma alikuwa akinifanyia mambo ya ajabu kabisa katika watu ambao nimepata kuwaona ulimwenguni. Hapa msikitini tuna kijana mmoja anaitwa Fadhili, yupo mpaka leo, mkongwe mwenzangu Fadhili. Fadhili aliniambia, Walidi, kuna mtu mmoja akaniuliza, kanitaka nijue wewe unatumia kwa siku bei gani? Kisa changu hicho. Nikamwambia ananitaka nini? Mimi naogopa kufadhiliwa fadhiliwa. Mtu unajua akikufadhili fadhili anakubadilisha msimamo. Kesho unaweza kusema maneno yake. Baada ya kusema maneno ya Mungu unasema maneno man faddalaka fahuwa rabbuk au sayyiduk, mwenye kukufadhili ndo bwanako. Sasa sipendi, na watu walionilea mimi walinikataza kitu hicho. Ukinipa nipe tu, sikatai, lakini sipendi sana. Na ukinipa na kuombea Mungu, alhamdulillah, na ninakupenda. Si mtu mwema bwana. Sasa wakati ule ndio naanza tu, nikamwambia bwana huyo mtu, bwana kanambia sio na nini. Mimi nikatamka tu, mimi bwana kwa siku natumia shilingi 1000. Shilingi wakati ule 1000 ilikuwa inanitosha kweli na inazidi change, change inabaki. Shehe, siku ya pili ikaanza kuja kuletwa 1000. Nikimaliza darasa nikishaswalisha isha, baada ya isha napata 1000. Napata 1000. Imekwenda we muda mrefu. Siku zingine haziji zile 1000, lakini zikija zinalipa zile siku tatu au nne au tano ambazo siku. Nikamwambia Fadhili, hapo tayari nishapata miaka kama miwili na nusu non stop, zoezi lina endelea shehe. Nikamwambia Fadhili, nataka nikwambie, hebu nionyeshe huyu mtu. Akanambia na amenilisha kiapo nisimtaje. We bwana we. Kanambia na huyo Fadhili ana msimamo, ndio Hudhaifa bin Yamani mdogo huyo. Kanambia sikwambii, kwa sababu kanambia nisikwambie, lakini yupo hapo hapo darasani hapo hapo. He, mtu gani huyo? Shekhe, inaendelea inaendelea, mimi natukutika sasa. Unakwenda katika mwaka wa tatu wa nne kasoro kidogo. Nikamwambia Fadhili, kaa chini. Leo nakwambia neno hili moja. Wewe hujui watu, wewe Fadhili. Wewe kwa nini? Nikamwambia wewe mtu walii min auliya illah. Kazi ngumu unajua hiyo. Ananipa kwa sababu naswalisha na nasomesha darasa ndo ananipa. Huyo ni wachache katika wachache. Sasa Fadhili ndugu yangu, we hutaki mimi jicho langu likamuona wali? Akanambia unamuona. Kwani umuone? Yule Fadhili bwana ana tabu sana. Unamuona wali? Nikamwambia nataka nimjue na mimi nimuombe. Bwana wewe unamuona. Nikamwambia basi nipe japo ishara. Hapo ndo nilipompata Fadhili. Nipe ishara. Akanipa ishara hivi, akaitaja na ile nguzo mbona. Lakini sasa kila nikipiga hafanani. Tumeelewana? Yaani ile weshi yake na mlevu hivi, inawezekana ndo huyu na nini. Sasa siku akafa, yani hiyo Jumaa ngapi sasa hiyo? Jumatatu ananiambia Fadhili. Nakumbuka hivyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumatano magharibi Fadhili kaja jicho hivi. Eh bwana, yule mtu wetu kafa. Yule mtu, tumia hilo neno wetu. Unajua kwa nini wetu? Kumbe naye pia alikuwa na fungu lake. Yule mtu wetu. Mimi nikasema inna lillahi, lakini bado sijahakikisha kama ni kafia wapi. Sasa hapa Kinondoni Mkwajuni hapa, na anazikwa kesho. Tumeelewana? Basi ibana, tutabidi twende kuzika tu mtu wetu. Tukatoka, nimekwenda pale. Jamani, ni muuza mkaa wa kupanga huo mafungu haya. Unajua mkaa ule, ile biashara yake pale, nyumba yake hii hapa. Na sikumuona tena tangu siku hiyo mpaka leo, nguzo ile nyepesi mpaka tukahamia msikiti huu. Hawa wako.
Katika wale wachache watu kama hao. Tusomeni kwanza kul huwallahu tatu tumpelekee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa